BKT Online TV.
Naam, assalamu alaykum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ba'd. Naam, tupo katika kulieleza jambo letu waandishi wa habari kwamba Baraza Kuu la Waislamu Tanzania BAKWATA mkoa wa Mwanza tumeanzisha shughuli maalum kuelekea mapokezi ya mwaka mpya wa Kiislamu mwaka 1446 ambayo inatarajiwa kufanyika insha Allah kwa taufiki ya Allah tarehe 8 ya mwezi wa 7 kama kilele. Na leo jukumu letu kubwa ambalo tumekuja mbele yenu ni kuja kuzieleza zile activity ambazo tutashughulika nazo kwa wiki yote ambayo tumeitenga kama ni wiki maalum kwa ajili ya kupokea mwaka huu mpya wa Kiislamu. Katika mambo ambayo Baraza Kuu la Waislamu Tanzania BAKWATA mkoa wa Mwanza tumepanga kuyafanya ni katika kuhakikisha kwamba tunaendesha ligi maalum ambayo ni kuwafikia jamii, kuwafikia vijana, kuwafikia makundi maalum ili kuweza kujenga hamasa na kuweza kuzieleza zile fursa ama shughuli ambazo Baraza Kuu la Waislamu Tanzania mkoa wa Mwanza BAKWATA linazifanya katika mazingira yetu, haswa haswa zile shughuli za kijamii. Kwa hiyo katika upande wa ligi hapa tumeungana, tuko na ndugu yetu Bwana Almasi ambaye ndiye mratibu wa ligi hii. Itakapofika muda ataeleza vizuri kwa undani namna ambavyo tunakwenda. Sambamba na hilo, ndani ya wiki hii ya kuelekea kupokea mwaka mpya huu wa Kiislamu, Baraza Kuu la Waislamu Tanzania BAKWATA mkoa wa Mwanza tumeandaa pia shughuli maalum za kuchangia uchangiaji wa damu kwa wale wenye uhitaji. Tunatambua kwamba swala la damu imekuwa ni changamoto kubwa sana, hasa kwa wagonjwa ambao wanapatwa na yale maradhi ama ajali ambayo inawalazimika kuongezewa damu, lakini upatikanaji wa damu umekuwa ni mgumu. Hivyo tumejenga hamasa kwa waumini na wale wote ambao wasiokuwa Waislamu, wadau wa maendeleo, waweze kushiriki pamoja nasi katika viwanja vya Nyamagana katika siku zote hizi saba kuanzia tarehe 2 mwezi wa 7 mpaka tarehe 8 mwezi wa 7 ili waweze kuchangia damu ikiwa ni sehemu yao kujitolea sadaka. Jambo lingine kubwa adhimu ambalo tumelipanga kulifanya ni harakati za kuunga mkono juhudi za serikali kupambana na mabadiliko ya tabia nchi. Hii ni harakati ama ni kampeni maalum ambayo itazinduliwa rasmi tarehe 6 ya upandaji wa miti, na kwa mkoa wa Mwanza tumejipanga kupanda miti takriban 175,000, ambapo kwa wilaya zetu zote saba kila wilaya itapanda miti 25,000. Itapotimu wakati na muda tutaitana na kuelekezana namna gani tunaweza kuliendea hilo zoezi ili tuweze kufanya hizi shughuli zetu kwa pamoja. Sambamba na hilo, ili kuweza kuweka maadhimisho yetu vizuri, tumejaribu kuandaa semina mbalimbali za makundi maalum, ikiwemo semina maalum kwa wanawake ambayo ni gonjwa ambalo ni hatari sasa hivi linaendelea kuleta madhara kwa jamii, ili kujenga tahadhari na uelewa mpana juu ya kansa ya mfuko wa kizazi kwa wanawake. Kwa hili nalo pia ni sehemu ya jukumu ambalo tutaliendea kwa mapana zaidi. Kwa hiyo lengo letu sisi ama ujio wetu sisi kwenu ni kuwataka mtusaidie kufikisha huo ujumbe kwa umma, lakini wanajamii wote wa Mwanza waweze kushiriki nasi katika harakati zote hizi ambazo tunaziendea katika kuupokea mwaka mpya huu wa Kiislamu. Kwa hiyo sambamba na hilo, jambo ambalo tunaliendea tunaenda kulizindua moja kwa moja ni hii ligi ambayo tumeitaja, na mratibu wetu tutamkaribisha, atakuja kutuelezea kwa mapana kwamba ni kina nani watakaoshiriki na utaratibu mzima wa namna ambavyo tutaweza kushiriki katika ligi hiyo. Karibu.
Swali kidogo. Tumeona miaka mingine kidogo huko nyuma BAKWATA haikuwahi kufanya majambo haya. Kwa nini mwaka huu 2024 na ndio jambo hili linafanyika? Ni kipi hasa ambacho kimewavutia kuweza kuona fursa hii na kuweka mashindano kama haya?
Naam, shukrani sana. Miaka ya nyuma sio kwamba haikuwa inafanyika, ilikuwa inafanyika, lakini sio kwa michakato hii ambayo tuliokuwa nayo sasa hivi. Kwa maana kila mwaka tunavyozidi kwenda tunajaribu kuboresha na namna gani bora kuweza kufikia jamii zaidi. Kwa mwaka huu tumeboresha zaidi. Kwa hiyo niweze kusema tu kwamba huko nyuma ilikuwa inafanyika, ila si kwa ubora huu ambao tunakwenda nao mwaka huu. Kwa hiyo hichi tunachokifanya sasa hivi ni kuangalia na hitajio la jamii kwa sasa hivi. Ili tuweze kufika kwa jamii zaidi, lazima tufanye yale ambayo yanawagusa jamii moja kwa moja. Kwa baraza ama Waislamu, viongozi wa Kiislamu wana wajibu kwenda kuihudumia jamii yao. Kwa hiyo tumeamua kulenga zile huduma za jamii za moja kwa moja ili kuweza kurekebisha na kuweza kufikia yale malengo tuliyokusudia.
Assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Kama alivyotangulia mwenzangu kusema, mwaka huu tumeweza kuanzisha mashindano ya Sheikh Zubeir Mufti Cup ambayo kwa mwaka huu ndo tumeyazindua, na kwa maombi ambayo tumempa Sheikh wetu wa mkoa Sheikh Hassan Kabeke ametupa ruksa Sasa mashindano haya tutakuwa tunafanya kila mwaka, na kwa kuanzia mwaka huu tutaanza kushirikisha timu 8 ambazo zinatoka katika makundi mbalimbali ya kijamii, ambapo tutakuwa tuna timu ya CRDB Bank, tutakuwa na timu ya Mwanza Stars Veteran, tutakuwa na timu ya bodaboda, tutakuwa na timu ya wanahabari, tutakuwa na timu ya Rock Solution, tutakuwa na timu ya Mnadani, tutakuwa na timu ya NSSF, lakini pia tutakuwa na timu ya polisi ambayo inawakilisha kundi la polisi jamii. Na kama ilivyo kawaida, timu hizi 8 zitacheza ligi ambayo ya timu 8, na ligi itakuwa ni knockout mpaka hapo tutakapofika kwenye hatua ya fainali. Na lakini pamoja na hivyo, siku ambayo tutazindua ligi tarehe 2, tutakuwa tuna mechi za utangulizi ambazo kutakuwa kuna mechi ya timu ya BAKWATA ambao wataungana na UWAMA, watakuwa na timu moja ambayo itacheza na timu ya Kamati ya Amani wakishirikiana na Bilali Muslim. Kwa mechi hiyo itakuwa ni ufunguzi na itachezwa siku ya tarehe 2, siku ya Jumanne katika viwanja vya Nyamagana. Baada ya mechi hiyo ya utangulizi itakuja mechi ya ligi kati ya CRDB Bank na Mwanza Stars Veteran. Lakini tarehe 3 kutakuwa kuna mchezo kati ya timu ya bodaboda wakicheza na timu ya wanahabari. Tarehe 4 kutakuwa kuna michezo miwili, kwa maana saa 9 kutakuwa kuna mechi ya Rock Solution watakaopambana na Mnadani, lakini pia kutakuwa kuna mechi ya pili siku hiyo hiyo kati ya NSSF na Polisi Jamii. Baada ya hapo timu zitakwenda hatua nusu fainali na mpaka hatua ya fainali. Hivyo hatuwezi kucheza mashindano bila kuwa na zawadi. Tumeona kwenye hatua za zawadi tutakuwa na washindi wawili, kwa maana mshindi wa kwanza na mshindi wa pili. Na mshindi wa kwanza tutakuwa na ng'ombe mnyama wa kutosha kabisa, ambaye bingwa atapata ng'ombe mnyama, lakini pia tutaongeza na kombe moja la mtu wake historia. Lakini pia mshindi wa pili atapata mbuzi mnyama. Lakini sambamba na hivyo, timu zote shiriki tutazipatia certificate za ushiriki wa mashindano haya. Asanteni na tunawakaribisha kwenye viwanja vya Nyamagana.
Okay. Tumesikia klabu ambazo mmezitangaza hapo na tumeona kwamba mmesema mnaanzia hatua ya awali, baadaye hatua ya nusu fainali, hatimaye fainali. Umetaja tu mshindi atapata kiasi fulani, na je, mfungaji bora atapata kitu gani? MVP atapata kitu gani? Na kocha bora atapata kitu gani? Hujatuambia.
Kikawaida kabisa tutaweka zawadi kwa hao watu wote na tutawapa medali, kwa maana ya mfungaji bora atavalishwa medali, mchezaji bora wa mashindano atavalishwa medali na golikipa bora atavalishwa medali.
Hamna hundi yoyote kwa hawa?
Hapana, zawadi zetu hazijakwenda kwenye hundi. Umeona hata kuanzia kwa mabingwa tunataka kitu ambacho jamii watashirikia nacho. Kwa mfano timu ikishinda ikapata ng'ombe, tuna imani watakwenda kushirikia kwa pamoja na jamii, na lengo letu ni kuhakikisha kwamba jamii inashiriki kwa pamoja kati ya timu na wananchi wa kawaida, mashabiki zao.
Umesema mashindano yenu yanafahamika kama Mufti Cup, na tukiangalia haya mashindano yanaandaliwa na Baraza Kuu la Waislamu Tanzania mkoa wa Mwanza. Kwa nini Mufti Cup wakati tuna shekhe hapa, shehe wetu wa mkoa wa Mwanza? Kwa nini mmeamua kuita vile?
Swali lako ni zuri, kama ulivyotangulia kusema haya mashindano ya BAKWATA, na BAKWATA kiongozi wetu mkuu ni Sheikh Abubakar bin Zubair, huyo ndio kiongozi wetu mkuu. Kwa hiyo kama ulivyosema mashindano ya BAKWATA, tukaamua kupendekeza jina hilo, na tunashukuru shehe wetu wa mkoa ametuunga mkono kwa idea hiyo. Katika vitu ametupongeza hilo mojawapo.
Kwenye mashindano siku zote kuna viingilio, ili kuhakikisha basi viingilio ambavyo vinakuwa vinapatikana, labda kuna sehemu ambapo vinaweza vikaenda, mfano labda watoto yatima. Vipi kwenye mashindano yenu viingilio viko vipi, na kama hamna kiingilio kwa nini?
Mwaka huu tumesema ni mwanzo wa mashindano yetu, kwa hiyo hatutakuwa na viingilio vyovyote. Tunahitaji wananchi waje kushiriki kwa pamoja. Kama unavyoona tumeweka mazoezi mbalimbali, kutakuwa kuna uchangiaji wa damu pale, kutakuwa kuna elimu mbalimbali zinatolewa kuhusu ndoa, elimu za afya, kuna harakati zitafanyika pale za za dini. Kuna project moja ya msimamizi wangu atakuja kuiongelea hapa inaitwa Alal Khair, itatambulishwa siku hiyo. Kwa hiyo kwenye mashindano haya sisi tunahitaji jamii, tushirikiane na jamii zaidi. Hatujalenga kukusanya pesa wala nini. Kwa hiyo tunaomba watu waje, watakuwa kiingilio ni bure bila shida yoyote.
Nimesema ndio mara ya kwanza mnaanza mashindano haya. Mmetumia vigezo vipi kukusanya timu hizi ili kuweza kushiriki?
Kama unavyoona timu zetu tumegusa makundi mbalimbali. Kwa mfano tumeangalia makundi ya kibenki, kuna benki nyingi Mwanza, tukasema CRDB waje kuwakilisha mabenki yote. Tumeangalia kuna timu za veteran, tukasema Mwanza Stars Veteran awakilishe timu za veteran zote. Vijana wa bodaboda mkoa wa Mwanza wana timu yao. Tumeona tuchukue wanahabari wana timu yao. Tumeona tuchukue katika mifuko ya pension, tumeona tuchukue NSSF waje wawakilishe. Tumeona pia polisi ni sehemu ya jamii waje watuwakilishe. Lakini tumeona kwenye timu za vijana, tumeona wilaya Nyamagana tuchukue timu moja ambayo inaitwa Rock Solution na wilaya Ilemela tuchukue timu moja inaitwa Mnadani. Hayo ndio makundi ambayo tumeona tuyaguse, kwa sababu tunajua makundi yako mengi, lakini bado siku zetu ni chache. Mwaka huu tumeanza na timu 8. Matarajio yetu makubwa kwamba mwaka unaokuja tutakuwa na timu zaidi ya hizi.
Okay. Swali la kumalizia kwenye hili, mara nyingi unapoanzisha mashindano lazima kuna sheria kadhaa ambazo mtakuwa mmejiwekea kwa klabu ambayo itavunja sheria na kanuni za mpira wa miguu, na tumeona mara nyingi klabu zinakuwa zina pressure hapa na pale, labda mtu alikuwa aamini kufungwa na CRDB na waandishi wa habari. Endapo klabu ikitokea imeonyesha utovu wa nidhamu, nyie kama waandaaji wa mashindano haya, ni sheria zipi ambazo zinaweza kuchukuliwa?
Kwanza ni kutoa wasiwasi. Mimi mbali ya kuwa mratibu wa ligi hii, mimi ni katibu wa chama cha mpira wa miguu wilaya ya Ilemela. Kwa hiyo tutasimamia taratibu za mchezo wa mpira wa miguu. Kama unavyofahamu, sheria mama zote duniani ni sheria zilizotungwa na FIFA ambayo ni sheria 17. Sisi tutakachofanya ni kutengeneza kanuni zetu ndogo ndogo ambazo tumekwisha fanya kikao na timu zote shiriki kwa ajili ya kuwapa utaratibu na kanuni mbalimbali ambazo zinawaongoza, na hizo wao wanazifahamu na sisi kama wasimamizi wa mpira tunazifahamu. Tunaamini utekelezaji wake utakuwa ni mkubwa.
Naam, shukran sana mratibu na Almasi kwa ufafanuzi mzuri ambao ameutoa. Nadhani tunaomba tulipokee na tunatoa wito kwa vyombo vya habari, tunatoa wito kwa wanajamii kushiriki katika hizi harakati ambazo tumezianzisha. Kama alivyosema, kiingilio katika mashindano haya ni bure. Ina maana ni wewe raia, wewe mwanajamii kuweza kufika katika viwanja hivyo ili angalau kuweza kushiriki katika hayo mashindano ya ligi, lakini vile vile kushiriki katika zile harakati ambazo zitakuwemo ndani ya uwanja ule, mafunzo mbalimbali, semina mbalimbali, taarifa mbalimbali zitatolewa na ikiwemo zoezi hili la uchangiaji wa damu. Sambamba na hilo, kama tunavyosema, Baraza Kuu la Waislamu Tanzania BAKWATA tumeandaa mradi maalum ambao mradi huu ni kuwakusanya watu wote ambao wanapenda kushughulika katika kuleta kheri katika nchi yetu. Sasa tuna maendeleo mengi, tuna mipango mingi ambayo tunataka tuifanye. Kipaumbele cha kwetu cha kwanza sasa hivi ni ujenzi wa vituo vya afya. Kwa hiyo pia tunatoa wito kwa wanajamii wale ambao wako tayari kushiriki nasi katika ujenzi wa vituo vya afya waje washiriki nasi katika huu mpango ambao tumeuita kwa jina la Ahlul Khairi, kwamba ni mwananchi yoyote ambaye anawiwa kuchangia maendeleo atachangia ama ataahidi chochote ambacho anaweza kuchangia kwa mwezi, iwe ni ada yake na ndio utaratibu wake ambao tutakuwa nao sisi tunashirikiana naye katika kukusanya hili. Kwa hiyo tunawaomba wananchi wote tujiunge nasi, tuwe pamoja katika kuelekea haya maendeleo. Na mwisho kabisa, BAKWATA Mwanza tunayo kauli mbiu yetu ambayo tumesema katika hizi harakati za Ahlul Khair, tunasema mimi na wewe ni mtu wa kheri, ni watu wa kheri, shiriki katika kheri. BAKWATA mpya Mwanza, mpango mzima wa maendeleo. BAKWATA Mwanza, jenga hospitali.
Kuna swali hapo hapo kidogo. Kuna mkanganyiko watu wanauliza wengi kwamba kuhusiana na hii nini ya kwamba hizi pesa zinaenda kwenye ile ile akaunti iliyozoeleka au kuna akaunti mpya ambayo tayari imeshafungua kwa ajili ya jambo hili.
Ahlul Khair. Naam, akaunti yetu zinazotambulika tunazo akaunti tatu za malipo. Kwanza tuna akaunti ya CRDB, lakini tuna akaunti ya M-Pesa na akaunti za Tigo Pesa ambazo tayari tumeweza kuzitambulisha kwa jamii. Hizi ndizo ambazo kwa hadi sasa tunaendelea kuzitumia hizo, na unaporusha pesa yako katika akaunti hiyo inakuletea jina la BAKWATA Jenga Hospitali.
Kwa hiyo inakuletea jina la akaunti. Kwa hiyo hizi ndizo ambazo tunazitumia kwa sasa, lakini yapo maoni mengi ambayo tumeyapata kwamba tutenganishe akaunti. Kwa hiyo upo mchakato ambao tunaendelea nao wa kufungua akaunti maalum ambayo itakuwa ni fixed account, na hizi fedha zitaingizwa zote katika akaunti hiyo, na tutakubaliana na wadau wote ambao ndio wachangiaji wetu kwamba tuziweke kwa muda wa mwaka mmoja, kwa muda wa miaka 2, kwa muda wa miezi 6, na hata tunapokuja kutoa taarifa za mapato yale na kuingiza katika matumizi, ni wote wale ambao wamehusika katika kuchangia ndio tutaitana kwa uongozi wetu wa mkoa, tukishirikiana na kiongozi wetu, shehe wetu wa mkoa Alhaji Sheikh Hassan Musa Kabeke, tutakuwa pamoja tunashiriki ili kuweza kuangalia tunazielekeza katika ile mipango ambayo tumeipa kipaumbele ya maendeleo katika mkoa wetu.
Usiache kusubscribe BKT Online TV.